How are you doing? Una feel aje?
Talk.
Tumekusaidia na tuko hapa hivi. Sawa?
See this thing.
We are here. So guys, today I'm here na actually Obina ameweza kuniita hapa hivi. Na guys, tulikuwa tumekosa Farida for a long time na Obina alikuwa amesema kwamba guys, tumeweza kufika hapa hivi na Obina ametudirect hadi hapa tukakuja hapa.
No, she has a cross man.
Na kwa kweli mi sina doubt nikisema kwamba there's something I'm seeing huko nyuma na inakaa ile nguo ambayo mganga huwa anavalia. So tuko hapa hivi tupana na Farida. Camera person unaweza kuja karibu uonyeshe vitu ziko kwa Farida hapa.
Maisha.
Unaweza muonyesha vitu wamemchora chora hapa.
Maanake
Guys, ndio maana nikiwaambia kwamba uchawi is real. Msikie mnaona like ni kama ambia vitu hizi ni manyoya amefunga nazo hapa.
hizi vitu zina maana zake. Basi nita explain kwa video ingine, lakini
Onyesha sura vile anakaa. Onyesha sura ndio anakaa. Kama pasi unaweza angalia. Unaona?
najifahamu hata.
Obina, wewe ndio direct tukafika hapa hivi na mimi tunaweza sema ni kwamba thank you so much kwa kuokoa this girl.
Yeah.
Na you can talk something.
Manake mimi nitasema okay, fans muhali gani?
Salimia salimia kwanza fans.
Natumai mu wazima. Nashukuru sana basi nimerudi tena kwa kamera wajua. Vitu zingine najaribu basi kucheza chini, basi kuzificha zisionekane mbele ya kamera, lakini Mungu kinara basi lazima nifiche vitu zingine. Mi hali yangu basi ni kusaidia watu nikienda.
Kevin, kama unatafuta hii niko nayo.
Wengine wenu mtajaribu basi kunitafuta mtainipata.
Hayo mpenzi.
Ngweni mtajua basi mtajaribu hata kutafuta Obina mtaimuona. Kile ambacho nilikuwa nimekuja hapa basi nimetafuta Levyne, obvious ako na hizo madamu za shetani lazima ako hivyo.
Kwani namuumiza?
Cha kwanza mimi nimetafuta Levyne na kile ambacho kimefanya nimetafuta Levyne na Ramsey ili niwaelekeze mahali ambapo Farida yupo. Manake huyu msichana yuko innocent. Yeye hana makosa. Nilete basi kumpenda na akajipata basi pia amependa ule mtu ambaye anapitia masaibu mingi sana unajua. Nitaelezea vitu kinagubaga ule najua
Kama pasi unaweza angalia vitu ziko hapa.
watu wengi watajiuliza basi Obina amejuaje huku. Basi namshukuru sana daktari wangu kabisa, ni hiyo Anta Yusufa sijui
Na si ni nguo ya huyo daktari, hiyo nani sijui ndio muganga wa huyu ama.
Bro, inanuka.
na
Eh? Ndio hiyo wewe unafanya tucheke bro, alivyo hatufai kucheka.
But me, there's one thing I believe. God is everything.
of course.
Yeah, true, true, true.
Yeah, most of the people they say that we fall up with this thing, we fall up this thing na tungali tuna praise God, no, but we respect God.
That's why I'm here na siko afraid. I'm not afraid.
That's why you don't even cross in the lane of God. Kingine ambacho nitasema ni kwamba nashukuru sana daktari wangu, basi niende amenielekeza. Nilikuwa nimesema basi siwezi msaidia mtu, lakini basi niko na brother yangu Shadiyo analia, anamtaka basi mke wake arudi, wajua. Kasema basi wewe niangalia penye yuko, mimi nitaenda nimrescue, alafu niambie vitu ambazo nitafanya ili vitu zingine ambazo zisijaribu ama zisiumize mtu mwingine kati ya Ramsey na Levyne na Otonga ambao wanatusaidia ki haya masaibu. Yeah, but for so long hata pia mimi nilikuwa missing, but I never know where I was. I appreciate Ramsey here tried his level best na Levyne basi na watu wengine kama Liama, basi nashukuru sana wale ambao walichangia na mafans wote. Nashukuru sana basi mlichangia basi nikapatikana. Upendo wenu basi sijui nita express aje, lakini ningelipa kwa hii njia. Hakuna njia basi ningelipa kama sio hii. Ni nini hiyo basi?
Ndege kama ni ndege anatoa sauti.
Nini nafanya?
Sasa hakuna njia nyingine ambayo mimi ningelipa ila ni kumrescue tu Farida, maanake huyu msichana basi yuko hivi.
But tuongee tu kweli. Penye tuko hebu
Najua mnogo.
Mimi siogopi.
angalia huku.
For real.
Ah, mimi siogopi. Lakini like kupata dem akiwa ameonekana huku ona.
Yeah, mimi niko sawa mimi.
Ona, ona, hebu angalia ile nini iko pale juu.
Na yuko peke yake. Na yuko peke yake, imagine.
What's that?
Yuko peke yake.
Hiyo. Hebu ona.
Nini zimehangiwa huko?
Yaani iko na mavitu zimehangiwa.
Alafu nywele yake iko hivi.
Nywele yake iko hivi.
We, anashtuka shtuka tu basi itakuwa sawa. So kile ambacho naambia basi amepitia masaibu kama yangu basi mimi nilipitia. Manake Wale ambao mnasema basi hizi vitu za uongo nini nini. Siku moja utajipata pale. Mimi nakwambia utajipata pale basi utakuja kusema basi kumbe vitu ambazo Obina ama Levyne alikuwa na yeye ama Ramsey alikuwa anasema ni vitu za ukweli. So unaona huyu yeye hakuwa anajijua, maana yuko tu yupo tu. Yeye aliona basi ameangukia kijana basi wa kuoleka kwake. Jua ameshajipata kwa masaibu, ashaingizwa. Juzi juzi pia Trish ambao ameanza kumpiga vita. Sasa mimi sielewi. Mbona basi msimface ule mtu basi mlikuwa mmeanza naye vita? Mimi niko hapa bana. Mimi niko hapa sasa hizi siogopi kitu yoyote. Basi hata badala ya kuteka nyara basi nishateka nyara, siogopi. Mimi niko hapa. Unajua? So mbona mwanze kuwachimba watu basi wa mbalimbali? Huyu ana shida gani? Trisha basi ana shida gani basi mmeanza kumwandama pia yeye? Levyne basi ndio mnamtishia. Shida gani basi nyinyi maadui? Wengine basi mnaenda kuchase cloud na vitu hamjui. Shida gani? Watu wengine wanajaribu kuambia vitu za wengine hamsikii.
Bro, mi one thing naweza sema ni kwamba wao watu, and I know mimi siogopi mtu yote, anasema hapa nitafuatilia. Na I'm so happy by the guys, thank you so much.
Ama
Kama si nyinyi singepata this motisha kutafuta Farida na tumempata hapa, na I thank God, anasema thank you so much fans. Me the thing is, hao wasee wamenitext wananiambia kwamba wataniharibia jina na for the loyalty yenye mko nao kwangu mtanichukia. Wamesema they create their accounts as many as possible to tarnish my name.
possible.
But guys, mimi tunasema kwamba sita give up. Already nishaona wameanza. Already wameanza kupost.
Mimi kitu naweza tu sema ni, eh? Kitu naweza sema, unajua like unaweza ona kama kitu yenye inafanyika hapa ni jokes. Unaona, kwanza sijawasalimia. Hope mko fiti. Mimi hata mimi akili by the akili imefanya nini?
Pia Ramsey simu ongea.
Ikawa imevurugika kupata dem kama ako kwa hii condition yako sasa hapa.
Kwa hiyo hali condition alafu mali hapo ba
Mahali penye yako by the way mahali panatisha, alafu hii ni nguo ya Yusufu iko hapa hivi. So guys, by the side nyingine naweza sema kwanza niwasalimie kwanza. Saseni, hope mko fiti. Cha kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu hata kama nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumempata Farida hata kama tujampata akiwa kwa condition poa, lakini mimi na hope kila kitu itakuwa salama.
angalia damu.
Alafu kitu kingine mimi nita address, eh? Mimi nitasema hivi, not that tunakuuzia uoga ama not that nakuambia hivi ndio usituke ukose kufanya kitu nafanya. Mimi kitu nitasema, eh? Na Obina najua hata hiyo kitu iko ndani yake. Ukiharibu hivyo jina, na wewe pia chunga venye unaharibu hivyo jina, siku moja tusije tukakujua wewe ni nani ama tukakama across picha zako.
Niko kwa hiyo njia bro.
Unaona? Picha zako tukishazipata nitashukuru sana.
Na mimi nitawapata. Unajua
Unaona? Cause watu kama hao bro, unaona?
So the thing is,
Watu kama hao pia ndio tunataka ikuwe lesson, eh? Eh? Kwa vitu kama zenye zinatendeka.
So hawa watu obvious are the people who are against kusaidiana, and I'm so happy tumepata Farida hapa, and I'm so so happy.
Sikudanganyi. Yeah. Yeah. Yeah.
mimi nitaongelea kwa hiyo issue.
Bro, kuna masauti ingine?
Mimi nang'ang'ana kufa kupona basi kurudisha vitu zangu saa zingine. Unajua? Najua watu wengine hawezi nielewa. Lakini kile ambacho nitawaambia mimi ni kitu moja. Nang'ang'ana sana zile social media accounts zetu zinapiginiwa mbaya sana. Wengine hatulali basi kuziretain maanake watu wengi wenu msumie. Alafu mtu akuja basi anachase cloud na jina yangu basi anasema basi ama Levyne. Ati ameamua. Asiogopi, mtu nitaongea kile kitu. Hii kitu imeniuma sana. Na sijawahi ongelea hii kitu manake nataka basi azidishe ujinga wake ambaye anafanya. Mpaka anaambiwa anaongea nimetumia basi hizo screenshot mingi sana kuhusu hizo vitu. Na sijaongea, bado sijaongea kitu yote. Na hii kama itafika wakati mniongelee hiyo kitu nikiwa kwa uchungu vile naongea hivi, basi kachunge. Si ati nakutishia, basi we chunga tu. Manake mimi nilisema ukitaka basi kumtumia pesa ama kutumia hata Obina ama Levyne pesa za usaidizi zozote umeona afanya kazi yake. Make sure umemvideo call basi ukajua, ama Ramsey mvideo call umjue kama ni yeye. Mbona basi mnakuja kuongelea vitu zingine ambazo ziko?
So the thing is, achana watu. No need nianze kujiexplain.
Na ndio maana tunaambia hapa hivi kuna tunang'ang'ana na accounts zetu basi tu retain ndio watu wasilie wengi.
Kama wako huko kuharibu jina,
Maana utajipata basi saa zingine mimi siko online lakini account yangu imehackiwa ama yako ama ya huyu.
achana watu. Haya, achana nao. The thing tuko hapa hivi. We are here. We are here for Farida. And the other thing from now, Levyne napeana namba yote ya Obina ama ya Ramsey.
Niulize.
No.
Sipeani namba yote tafadhali.
Don't give out.
Sipeani namba yote. So me the thing is, niko hapa hivi, tuko hapa to risk our lives. Mimi niko hapa ku risk life yangu in order nisaidie wakina Obina and Ramsey and the way Farida ako hapa na nashukuru tunampata.
You start going creating fake accounts threatening this person that you should stop those things.
Na kwanza na before tumalize tukitoka hapa. Stop, stop, stop. Wewe unazidi kuthreaten, sijui Levyne achana na kazi.
You see now, you see, listen, I'm going to get you.
Mimi niko hapo hadi mwisho.
I know you are watching this thing.
Ona.
One of you guys, you are a very big group.
Mimi one thing, ona, ngoja, ona, listen, listen Obina.
I'm very mad because of that.
Mimi kitu naweza sema tu ni tuache kwanza
Because why is it?
Na wanapata wana feel vizuri.
kuongelea watu.
So let's stop this.
Wana feel poa. Wacha kwanza tumalizane na Farida kwanza.
So the thing is tumalize na Farida hapa, tumsaidie, tumchukue hospitali, na nikiangalia mguu naona ni kama ameumia.
Ai, lakini
Tumchukue hospitali. Na the moment tumchukua hospitali, before tutoka hapa I need to pray ndio tutoke hapa.
What's going on?
Ramsi, umeongea kweli?
I'll pray too.
Mimi nimeongea.
Umeongea? Umeongea?
Eh.
Acha nijaribu. Farida anaweza ongea? Farida. Farida. Kimshika hivi ataongea. Farida.
Talk.
Farida. Mambo. Mambo. Ah.
Stop, stop, stop.
Anaogopa. Farida. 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 Mambo.
Talk now, Farida. How are you? How are you?
Farida. Eh?
I'm talking to you. How are you?
Farida. Mambo. Kwani anashtuka?
Now you know she realized where she is. It's what happened to me.
Anashtuka kwa wapi?
I didn't even know. You told me guys I wouldn't.
It happened to you the same same thing.
Yeah, you told me that I didn't know where I was. Didn't I?
Farida. Ha?
Talk.
Tumekusaidia na tuko hapa hivi. Sawa?
See this thing.
We are here. Obina, are you able kutoa hizo vitu? Hizo ni vitu za kichawi.
Oh my God. Tachoma hizi. Nikitoa hizi atakuwa sawa tu. Na damu hizi.
So
Hii damu imetoka wapi?
what I'll say, Obina, acha tutoke hapa tuende, na I know God is everything. So me I'll pray na tumalize. So let's pray before tutoka hapa na tumuondoe hapa. Our Father in heaven, thank you for this time. Thank you for guiding us always. Thank you kwa kutuweza kutuangazia katika mwanzo na kutuongoza kwa kila jambo. Na Baba, ukiona tuko hapa hivi, Farida tulikuwa tumempoteza kwa muda mrefu, lakini kwa sasa ameweza kupatikana. Na Baba, tunazidi kushukuru kwa kila jambo na katika maadui wote ambao wanazidi kutupiga katika pande zote Baba, tunajua kwamba wewe ukiwa hawawezi. Kwa haya machache naomba na kuamini. Amen. Yeah. So Obina, you'll try and carry him.
Yeah.
Obina, unaweza mtoa hiyo?
Mbebe. Mtoe ya mkono.
Hii steam tutaenda kuchoma. Hizi
Utachomwa hizo.
Oh my God.